Ambaye yeye ni father of violence kwa Kenya and he is the blackmailer in chief. I want to tell him that your days of blackmailing Kenya, preaching violence, preaching hatred, calling people betrayers has come to an end. And I have told you from the last one month, I am on your case every day, every day until the people of Kenya cross 2027 safely. Nimesikia yeye alikuwa anaongea pale. Kwanza amejuzi ametafuta leaflets akaenda kuangusha kwa Ol Kalou. Ya pili akaenda kutafuta vijana kuleta violence kwa Ol Kalou. Alipoona tumetuma polisi wameenda huko, na nimeona jana ameita press conference akaanza kusema oh, sijui ati mambo ya ati anasema mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua, for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law. Because in any case, if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly. Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, wewe ulikuwa mwalimu yangu. Ulipomaliza kunifunza ukanitafutia kazi, tukafunza pamoja university. Tulipomaliza hapo tukajipata huko Senate pamoja, kwa kuwa kiongozi yangu ya majority. Na kutoka hiyo majority leader, Your Excellency, wakati ulipanda ukakuwa deputy speaker, ukanisaidia nikakuwa majority leader. Kutoka hapo tukafukuzwa na Uhuru na wewe pamoja, tukarudishwa tena na Mheshimiwa Rais Ruto, ukakuwa waziri wa usalama. Wakati ulipanda cheo ukakuwa naibu wa rais, mimi nikapata nafasi kukalia pale, wewe ulikuwa kama waziri wa usalama. Sasa nikiona vile wewe unasonga, wewe ukibarikiwa, mimi nabarikiwa. That is why mimi naomba usonge hapo mbele, uende hapo juu, Your Excellency, ndio mimi pia nibarikiwe nikisonga mbele. Kindiki ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Tusimame wote tukaribishe naibu wa rais kwa mbwembwembe. DJ, DJ.